Tengeneza network. Cha msingi usikunje sura, tengeneza network yenye nidhamu. Wanawake oye! Kwa hiyo ukitengeneza network yenye nidhamu ni ile ambayo yule anayetakiwa akusaidie hatatengeneza tafsiri tofauti kwako. Niwaambie kitu kimoja, mimi nimewapenda sana jinsi mlivyotoka leo. Vazi la mwanamke anapotokea kwenye matukio lina tafsiri yake ndani, lina tafsiri kile ulichonacho ndani, si ndio jamani wanangu eh? Ukitokea pale kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa una shida yako, ukitokea umevaa nguo yako safi mpaka chini, amini usiamini, na wengine watakupisha, watasema huyu sio ametoka maliasili, sio ametokea wapi. Jamani, inawezekana huyu ni mkuu wa wilaya, ingia. Kwa hiyo tafsiri ya vazi uliolipata hata unapotengeneza network itakusaidia. Tengeneza network. Maandiko ya Mungu anasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake nje na ndani. Kwa hiyo ina maana kadri utakavyojieleza sasa, wakati unatengeneza network, na yeye anakuangalia, anasema nako haka katakuwa katapeli, lakini kumbe wala. Kwa hiyo tengeneza network hata kwa muonekano wako, si ndio jamani eh? Lakini kingine nilichokiangalia, mmeona jamani Njombe, mmeona Njombe kama mnapitiaga habari, unakuta kabisa vijana wengi wanatupa watoto ili aendelee na mambo yake, si mmeona eh? Tuko na askari hapa, tuko na wapolisi hawa ambao nimewapongeza tangu mwanzo. Nadhani mnayajua matukio yanayotokea, yanatokea kwa mabinti. Unakuta ukienda Ruhuji kule kuna mtoto ametupwa. Mwezi uliopita ule nilikuwa naangalia sijui ni mtaa gani, kuna mtoto ametupwa. Tena unaweza kukuta ameliwa na mbwa, lakini ni binti. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapokaa namna hii, kazi yetu pia ni kuonyana. Sisi wazee kazi yetu ni kuwaonya, kwa sababu mimi siwezi kufanana na nyinyi jamani, si ndio? Najipodoa tu, lakini umri wangu umeenda. Sisi wazee kazi yetu ni kuwaonya nyie vijana, kwa sababu nyie vijana ni wenye nguvu. Ili tuisaidie serikali, tusaidie hawa askari hawa, tujiunge wote vijana, tutoe elimu ya pamoja kwamba hata ukipata ujauzito, si umeona Mheshimiwa Rais kama anafika mahali kama mama anawaambia kwamba hata wale waliopata mimba warudi shuleni. Si mmeona jamani, tukio lile ni tukio zuri, ni tukio la kiungwana, amefanya kazi kubwa. Yaani kwamba wewe umepata ujauzito urudi shuleni. Ujue ni tukio la kihistoria, halijawahi tokea, halijawahi tokea kabisa. Tujifunze kwake kwamba kama tunajifunza kwake, lakini tumsaidie na huku chini kama vijana. Ukiangalia kwa mfano kwa habari ya hekima, mimi kwa mfano ukiniuliza mwaka 2022, mimi Beatrice Malekela mwenyekiti wa UWT, kwamba hivi wewe tukikwambia mwanamke hodari kwa mwaka 2022 ni nani, ningesema Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Ukianza kufuatilia matukio yake, ni mama anayeonyesha mwelekeo wa nidhamu ya mfano kwa wanawake wengine. Mmemwona akisimama eh? Uliwahi kuona amekunja uso? Hapana. Yaani hata kama ni tukio la kusikitisha, hata kama anazungumzia habari ngumu, unakuta kwamba amesimama yule mama. Akisimama anaanza na tabasamu, atasalimia, akimaliza kukemea, anapomalizia anatabasamu. Nilikuwa namwangalia Zanzibar kule anapocheza taarabu. Si unaona eh? Yaani anaenda kwa step. Harushi mguu kwa hivi, anaenda kwa step. Kwa hiyo ni mama ambaye ni kioo cha jamii. Ni mama ambaye ni kielelezo kwetu sisi. Ni mama ambaye anaonya. Ni mama ambaye analea. Ni mama ambaye ukimsikiliza ana focus. Kama unamsikiliza kweli. Yaani kama msikilizi, mimi naomba mkafuatilie, utapata kitu kwa yule mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa mwaka 2022 namweka kama superwoman. Yaani kwamba ni mwanamke hodari, ni mwanamke shupavu. Alianza kama nyie, ukisikiliza historia yake. Kwa hiyo naomba niwatie moyo kwamba kupitia historia ya Mama Samia, si umeona jamani amekuja kupata urais miaka mingapi? 60 ile. Lakini umesikiliza historia yake kwamba historia zinaendana. Kwa hiyo mimi nawashauri kama ukiangalia alishafanya, yani wewe umesema mko Noski, umesema huko Noski, na yule pia alianzia huku chini. Alianzia chini akaendelea kupanda, lakini akaendelea Akaendelea kuwika. Yaani kumbe alikuwa anafuatiliwa, alikuwa anafuatiliwa. Najaribu kuambia tu kwamba ni jinsi gani kijana isafishe njia yake na kusimama katika nafasi yake pale ulipo. Akapanda, akaenda, alienda halmashauri, akaenda. Na maana ukimwangalia unaona kabisa anaijua jamii. Yaani anajua wewe ulizaa inatakiwa urudi shule. Ni mama yule. Makofi mengi kwa Mama Samia kwanza. Mwanamke hodari. Kwa hiyo mimi niwaambie sasa, kupitia yule ukiwa unamfuatilia utafanikiwa. Kupitia yule utafanikiwa. Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie, mnapokuwepo kwenye majukumu yenu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini, kwa nafasi yako hiyo hiyo, kwa nafasi yako hiyo hiyo ya upolisi, mpendane. Kila aliyempenda jirani yake alifanikiwa. Msichongeane, msichukiane. Yaani kuna mwingine amekaa pale ofisini kama snitch. Yaani akiingia bosi anasubiri, unaweza kufikiri ametumia heshima kwenda kupokea mkoba, kumbe ana habari.
Kabisa, wanaita maspai.
Umeona? Yaani watu kama hao, asikudanganye mtu, hawajawahi fanikiwa kwa ajili ya usnitch.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi niwaonye wanangu, mnapokuwepo kazini mpendane. Tamani sana mwenzako apande katika nafasi. Na ndio maana unakuta katika jamii, mimi nimeangalia Njombe, unakuta kwenye misiba amekufa kiongozi kwenye ile familia, watu wanalia mpaka wanagaragara chini. Unajua kwa nini wanagaragara? Tajiri amekufa, waliobaki wote maskini, kwa sababu hawakusemeana vizuri. Sio jamani, eh? Hata yule aliyekuwepo kwenye familia, ukizunguka kwenye familia nyingi hawasemeani vizuri, anatamani yeye tu aendelee kuheshimika, kwamba huyu Beatrice bwana safi, mwenyekiti wa UWT, familia yangu kule nyuma ukiangalia, mwingine mkulima, mwingine anagema ulanzi, ni kwa sababu hatukusemeana. Ukifika pale ofisini pale wote hampandi kwenye nafasi, hampandi. Badala ya kuchukua shirika la Noski wakapande, wanaenda kuchukua kwingine, kwa sababu pale nyie si hamsemeani. Kwa mimi nilikuwa na washauri msemeane vizuri, ili mmoja mmoja atoke. Akitoka mmoja, wa nyuma mmetoka. Kwa sababu akitoka mmoja pale benki ya Posta wataanza kuchungulia, kwa nini ilikuwa benki ya Posta, watakuja kuchukua mwingine. Kwa hiyo niwaombe mpendane mnapokuwa kwenye makazi, mnapokuwa kwenye biashara, mnafanya biashara, fanya biashara za kistaarabu. Kama mwingine anauza hereni, mwambie amekuja mfanyabiashara, mimi hereni rangi hii aliyevaa mwenyekiti wa UWT, unataka hii? Hii inapatikana kwenye duka lile. Mwonyeshe. Lakini Njombe hiyo haipo. Haipo kabisa. Kwa hiyo mimi ninawashauri mpendane. Kama mwenzako anatangaza biashara status, mwambie bwana, fungua status utaona ana pochi nzuri, tutapanda. Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutengeneza upendo. Tumetoka huko tumetengeneza network, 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 lakini tukaja tusitupe watoto, lakini kwa kutengeneza upendo. Lakini kingine ambacho pamoja na hicho, ukarimu. Tuna Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sasa wanangu, maana nyie ni wanawake wenzangu, kama nilivyosema mwanzo, nyie ni wanawake. Tumeona juhudi anazozifanya, tunajua kabisa na nyie mnaandaa watoto wa awali, maana kuna wengine wana watoto wa miaka 5, miaka 6 tayari kwa kwenda shule. Mmeona juhudi zinazofanywa na serikali, mmeona kazi kubwa anayoifanya. Yaani mimi mtu angeniambia kihistoria niseme nani shujaa wangu, ningesema shujaa ni Mama Samia. Wanaosema pamoja na mimi shujaa ni Mama Samia, punga mkono. Hakika Mama Samia ni shujaa. Yaani unaona kabisa kuna nyumba ilikuwa ya udongo, shule ilikuwa ya udongo, unaiona kabisa na alama. Hakuna mahali ambapo hapajasikika. Hakuna mahali ambapo mtoto hamjui Samia Suluhu Hassan saizi. Maendeleo mwezi wa kwanza yalifutika. Hivi si nanyiwe mlikuwa mnaenda kwenye maendeleo na watoto? Maendeleo yamefutika. Ngoja niwaambie kitu kimoja, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Uongo kweli? Huyo ndo mwanamke hodari kwa mwaka 2022. Tumsemee mema, mtusaidie wenzenu mnapokuwepo mpo. Hivi kweli jamani, unaweza kusimama na mwanaume anamsema mwanamke, we mwanamke ukamsapoti mwanamume? Sapoti mwanamume, mwanamke mwenzako, sapoti Mama Samia. Mwaka mmoja Mwambie wewe, mpe muda. We baba vipi? Unajua wenzako tulikuwa tunatafuta 50 kwa 50 miaka mingi ndio tumezipata. Unataka kuturudisha nyuma. Nyie si mmesoma jamani habari za Beijing? Kama mmesoma habari za Beijing ndio hizi sasa. Saa hizi mkienda darasani ndo yani wewe unatetea kupitia nchi yako kwamba bwana hayo tulikuwa tunazungumzia zamani. Lakini saa hizi 50 kwa 50 Tanzania tumewini. Uongo kweli? Tanzania tumewini. Niwaambie wanangu wazuri, yaani Biblia inasema kadri unavyomsemea mwenzako vizuri ndivyo unavyofanikiwa.
Kwa majina naitwa Irene Harrison Nyambo, ni mkazi wa Njombe. Mimi ni mwajiriwa kwenye kampuni na lakini Extra Miles nimeenda ninafanya vitu vya kuelimisha vijana wenzangu. Mimi ni event planner, kwa hiyo nilikuwa nafikiria tutakaaje na vijana wenzangu tukae tuelimishane, tufahamiane. Kwa hiyo nika come up with the idea kwamba niandae event za wadada ambazo tutakaa pamoja, tutazungumza vitu viwili vitatu, tutajifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake, kwa sababu naamini katika mindset zaidi ya mtu kuliko shule. Unaweza kukuta mtu amesoma lakini kichwani hamna kitu, ila mtu hajasoma lakini ana kitu fulani kwenye kichwa. Kwa hiyo nikawa nafikiria kwamba tunaweza tukashare, walioenda shule, wajaenda shule, wafanya biashara na nani, tukajifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake. Ulienda shule utashare na mwenzio, hajaenda shule lakini ana biashara atashare na wewe. Kwa hiyo yani watu tofauti mnakuja mnafahamiana vizuri, mna make connection, lakini zaidi unajifunza kutoka kwa wengine, kwa sababu kwenye event zangu ambazo ninaziandaa watu wanakutana ni watu tofauti. Kuna watu wa makeup artists, kuna watu wa jasiriamali, kuna wafanyabiashara, kuna waajiriwa wa makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo hawa watu wote wakikaa pamoja wakajifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake, basi unakuta mtu anakuja anakuwa na kitu kikubwa zaidi ndani yake. Yeah, that's it.
Habari, naitwa Sandra Hope Msigwa na mimi ni mwanzilishi wa non-profit ya Love Shack ambayo inahusiana na kujenga mahusiano bora ili kuweza kujenga jamii, lakini pia ni Chief Operating Officer wa GS Ventures ambayo pia hapo ni founder. Kulikuwa kuna event ya women hapa Miriam Hotel Njombe ambapo mimi ni mwalikwa lakini pia ni mtoa mada, ambapo mada yangu ni kuongelea kuhamasisha wanawake kujiamini lakini pia kujipenda na kujijali. Kwa nini naongelea kujiamini? Kwa sababu mtu ukijiamini ni rahisi sana kuchangamkia fursa, na wanawake hivi sasa tunatakiwa tuwahi na tuchangamkie fursa kweli kweli.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.